Tamani nikutunze, tamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe.
Watu wabaya.
Maana dada sitomuona tena.
DNA,
Pole sana.
DNA, wanarogana, DNA, watu wabaya, DNA.
Ansi, poleni sana. Sawa. Naomba pokeeni hili ndani ya maisha yenu.
Sitaki, mimi sitaki.
Sawa.
Mimi sitaki, nataka dadangu.
Litamani nikutunze, tamani
Haya ni masuala tu ambayo yanatokea.
Mimi namtaka dadangu.
nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe.
Sawa. Hebu naombeni pigeni moyo konde. Kubalini kulibeba hili ndani ya maisha yenu. Sawa.
DNA,
Najua haya ni mambo ambayo yanapangwa tu.
DNA,
Sio maamuzi yetu sisi wanadamu.
DNA.
Hakupenda iwe hivyo.
Mwili wote ganzi, moyoni simanzi, si wa leo si wa kesho, nipo nipo tu. DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA, DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA. Litamani nikutunze, tamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe. DNA, DNA, DNA.
Pole sana kijana. Pole sana. Hata sisi tulishazika ndugu zetu wengi. Vumilia tu. Yatakwisha haya. Pole sana kijana. Usilie, jikaze. Wewe mtoto wa kiume, jikaze basi.
DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA, DNA wanarogana, DNA watu wabaya, DNA. Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwana,
Ili tumelimaliza.
daima nikulinde, funze wewe.
Tayari tumeshamstiri. Hakuna haja ya kulia tena.
DNA,
Nitakuwa angalia maisha yako ya baadaye.
DNA,
Tunaweza kuondoka.
DNA, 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 DNA.
Shemeji, mimi nafikiri hapa tena hakuna jinsi. Tunachopaswa ni kukaza tu mioyo na kuamini kilichotokea. Hebu nyanyuka tuondoke nyumbani.
Shemeji, mimi siwezi nikaondoka. Siwezi nikamwacha dada peke yangu.
Hapana shemeji, nyanyuka twende. Hebu nyanyuka, nyanyuka. Jikaze, jikaze shemeji, jikaze. Jikaze shemeji, jikaze. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana mwanangu, lakini hupaswi kuwa hivi. Hata mimi yamenikuta, Na watoto wawili, mmoja nimempoteza, sijui hata yuko wapi mpaka leo. Ila unamwachia Mungu, upasi kabisa kuwa na maisha kama haya. Haya sio maisha mazuri. Wewe ni bado mdogo sana, pambana na maisha.
Mimi nimekuelewa mamangu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Haya, mimi nakuacha.
Vipi mama?
Mwanangu, kuna binadamu wanapitia maisha magumu.
Kwa nini?
Oh mama.
Ha? Mwanangu Baga.
Niambie mamangu. Eh?
Mwanangu Baga.
Ndo mimi tu.
Umeamua kunifanyia surprise leo?
Mama wewe nawe umeshaanza mzee.
Kuna kijana nimemuona hapo. Kijana mdogo kabisa. Yaani anapitia changamoto. Jinsi alivyonihadisia amenikumbusha mbali sana.
Mama, mimi naona bora tuachane na hayo.
Sawa. Tafanyaje?
Acha nikakuchukulia maji ya kunywa.
Nusra. Njoo mjukuu wangu.
Mwanangu huyo jamani, miaka mingi ndio leo nakutia machoni baba. Unajua siamini mwanangu.
Ndio hivyo
Kama natamani kama nikuweke hapa mgongoni mwanangu.
Acha mama. Ah?
Baba.
Ndio mimi tu mwanao mama.
Ulivyotoka hapa na sasa hivi tofauti.
Ni kweli kwa sababu si unajua hali ya hewa ya huku na ya kule ni vitu viwili tofauti pia.
Jamani.
Niambie mama yangu.
Mimi nala kuambia. Hakuna siku niliyokuwa na furaha kama leo. Umenifanyia surprise wewe leo.
Najua ni kweli.
Hata taarifa.
Kwa hiyo hujafurahi mimi kuja mwanao?
Nimefurahi vizuri sana. Unajua kufurahi. Mawazo yote mwanangu wa pekee. Ulikuwa unanitia majonzi mie wewe. Kwenye simu tu. Nikipiga simu nakuja kesho mama. Subiri mama. Subiri. Leo kaamua unifanyie surprise.
Nikufanyia surprise na ndio maana kwamba nilikuwa nakwambia nitakuja kesho, kesho kutwa, na maana sasa kesho kutwa au kesho ile ni leo hii sasa mama.
Yaani kama vile nikuchinjie mbuzi au ng'ombe. Ila sijui kuku utampata.
Ni kweli kwa sababu pia nao sana hiyo nyama mama.
Sawa mwanangu, karibu sana.
Asante mama.
Nimefurahi. Unajua kufurahi.
Alafu pia mama, mbona unakula mkate hujajisikia leo kula ugali?
Hamna. Mkate mimi hiki. Kwa vile niko peke yangu hapa. Ndio maana. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa mama, mimi nimefika mwanao, lakini pia humu nina zawadi kidogo ambazo zipo kwenye huu mkono.
Baba. Kweli?
Humu kuna zawadi zako mama.
Nimezipenda.
Kweli?
Zawadi nzuri. Jamani. Ulijuaje?
Ah, siwezi kuja mikono tupu kwa mama yangu.
Jamani mwanangu.
Hilo ni jambo la aibu sana. Nije hata zawadi sina mama kweli?
Zawadi umekuja naye nimeipokea na nimeifurahia vizuri sana.
Ndio.
Ila jambo moja tu mwanangu.
Jambo gani tena mama?
Mimi nilijua saa hizi utakuja na kijukuu kile basi nikibebelee hapa saa hizi. Ndio maana naona niko peke yangu.
Ah.
Miaka yote hiyo hata kajukuu.
Ni kweli mama uko sahihi. Lakini hii mipango huwa na kila kitu kinaenda na ratiba. Kwa sababu sasa hivi niko busy na kazi, sikuona maana ya kuanza kuchanganya tena mahusiano. Lakini kwa sasa hivi kidogo kazi nimeanza kuzizoea, nimeshajua njia nzuri, njia mbaya. Kwa hiyo nitajitahidi mama, alafu nitakuletea huyo mjukuu ambao unaongea. Na inawezekana vipi mama kwamba niwe na mtoto huko eti nishindwe kukupa taarifa mama yangu kweli?
Njoo hapo baba.
Eh?
Ila usijali mwanangu. Ndio maana mimi nashindwa hata kupika. Ndio maana unaniona na mkate wangu na kasoda nakula. Niko peke yangu nitapika. Naona hata uvivu.
Ni kweli mama.
Natamani nipate mjukuu leo kesho mama hapa mwanangu nikibebelee. Ila umenipa swali mwanangu. Jibu lake nitakupatia. Swali lako hili.
Ndio mama.
Nitakupatia jibu.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa, haina shida. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kwamba yani sina mwanamke, si mtoto, yani bado.
Sawa mwanangu.
Lakini kwa sasa hivi hata mimi mwenyewe akili ninayo inakuja kuja.
Unayo. Basi sawa baba.
Basi sawa, wacha mimi ngoja basi nikazitoe mimi hivi vitu vyangu alafu zawadi zako ni eh?
Naona ukapumzike baba. Haya, kula hapa je. Kula mwanangu.
Ah, huo mkate mama nakuja kula, siwezi kuuacha. Siwezi kuuacha huo mkate.
Nilijua labda mmezoea wenzetu vinono.
Kwa hiyo ndo hivyo mama, wacha niweke nani basi.
Haya mwanangu.
Litamani nikutunze, litamani nikubebe mwanangu, daima nikulinde, nikufunze wewe.